Kipindi cha Asubuhi Njema, ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Mtanzania, limebeba habari kubwa inayosema watumishi 6 jela kwa vyeti feki, DAS naye atajwa katika orodha ya waliogushi, zahanati 2 zafungwa kwa kukosa wahudumu. Lipumba Heri Jecha kuliko Seif Sultan, Pengo apelekwa Marekani kwa matibabu. Na kesi mauaji ya Kamanda Balo, pingamizi la mshtakiwa la tupwa. Gazeti la Habari Leo, wabunge walia na vyeti feki, makandarasi wazalendo kupewa kipaumbele lakini, na amuua bibi yake akitaka shamba la urithi. Gazeti la Zanzibar Leo, Profesa Lipumba Maalim Seif Mbabe, waliotupa taka za mnazi mmoja ufukweni waadhibiwa. Bandari bubu 14 za rasimishwa, wakunga watakiwa kuwa waadilifu. Gazeti la Uhuru, ulawiti wa tikisa, wabunge wa mwaga chozi hadharani. Habari nyingine inasema jiji kujengwa barabara za kisasa, JPM ateua bosi mpya wa TBS, Bulembo kuanza ziara da, waziri auawa na vikosi vya serikali, siri nzito ya Lipumba Maalim Seif kupishana. Gazeti la Daily News kwa upande wake lina habari kubwa inayosema makamu wa rais abaini ubadhilifu katika utekelezaji wa miradi. Na habari nyingine anasema serikali yaagiza uingizaji wa sukari kuondoa upungufu wa bidhaa hiyo hapa nchini. Uwanja wa ndege Dodoma kufanya kazi masaa 24. Mwakyembe kukutana na wamiliki wa vyombo vya habari. Katika kurasa za michezo katika gazeti la Daily News, habari kubwa inazungumzia vijana chini ya umri wa miaka 17. Hawa ni Serengeti Boys wameiva tayari kwa mchuano wa Gabon. Taifa Stars yashindwa kufurukuta katika viwango vya FIFA vya hivi karibuni, yabaki pale pale katika nafasi ya 135. Yanga yanyemelea kuipiku Simba na mbio za kilomita 21 za Dasani kuanza da. Gazeti la Uhuru, Yanga kufa au kupona, Cannavaro aikosa Prisons, Simba roho kwatu, ikangaa kupamba Dasani Marathon. Gazeti la Zanzibar Leo, Simba yaishika pabaya TFF, Juve kama Real Ulaya. Dasani Marathon kufanyika Mei 14. Na gazeti la Habari Leo, hasira zetu kwa Prisons, hiyo ni Yanga. Simba yaweka mikakati ya ubingwa. Na katika gazeti la Mtanzania, Shime tumebakiza jukumu la ubingwa Afrika. Habari nyingine anasema Simba yatenga dakika 270 kusaka ubingwa na Spoti Pesa kuzindua tawi lao Tanzania. Gazeti la michezo la Championi lina habari kubwa inayosema kwa kanuni za FIFA uhakika pointi 3 zinarudi Simba. Habari nyingine, Msuva ataja dakika 450 za kifo, mabilionea wa Kenya watua daa kuidhamini Yanga, yale ya faki Yanga ya shtuka ya mpiga stop Cannavaro. Mbaraka amkana Aveva adai hana mkataba Simba Sports Club. Gazeti la Championi katika ukurasa wake wa nyuma lina habari moja kubwa inayosema mfalme wa mabao. Katika gazeti la Bingwa habari kubwa inasema Kamusoko Juma Abdul hao vigogo Singida United wahamishia kambi da. Simba yaitibulia Yanga kweupe, striker machachari atua rada za Simba. Na katika gazeti hilo la Bingwa ukurasa wake wa nyuma, watafungwa tu ni Roy Keane na Dais Arsenal haitafurukuta kwa United. Barca warudi kwa Coutinho, Koeman atamani kuinoa Barcelona. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema kwa leo. Kwa niaba ya mafundi